Saa 6 na dakika kadhaa, dakika 7 usiku tunazungumza ikiwa ni Jumapili ya tarehe 18, mechi tumeitazama ikiwa ni Jumamosi tarehe 17. Nipo na Dula Heavyweight mara baada ya dakika 90 kumalizika. Heavyweight, tulizungumza mengi, miongoni mwa yale uliyozungumza ilikuwa ni tahadhari ya kuitahadharisha Simba Sports katika build up, lakini ukizungumzia safu ya viungo ya RS Berkane yametokea yale ambayo ulitahadharisha na kile ulichokizungumza kuhusiana na safu ya viungo ya Berkane. Hali yako iko vipi?
Bana, nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama salmini ya. Yes, ni kweli tulizungumza Bwana Jafe na nilikutajia baadhi ya wachezaji hatari akiwemo Oussama Lamlioui ambaye nafikiri ameonyesha uhatari wake, ameweza kufunga bao ndani ya penalty box akijaribu kuwafinya wachezaji zaidi ya watatu na kuweza kukevu. Na nilizungumza nikasema, nilimtaja sana nikasema Oussama Lamlioui ni mchezaji hatari. Lakini by the way, unajua unavyotaja mchezaji mmoja mmoja haikupi picha halisi kwa sababu mpira ni mchezo wa kimbinu, structure, umeelewa? Kiasi fulani naweza nikasema Fadlu Davids ni kocha mzuri, bado ni kocha kijana, anafanya kazi nzuri, lakini kwenye fainali kuna characters zake, kuna namna ya kucheza fainali. Unajua fainali ni mechi ya dakika 180. Yaani manake 90 za nyumbani, 90 za ugenini. Sasa mechi za home and away kuna namna unabidi uzicheze, si unanielewa? Kwa sababu makocha wengi wa kisasa, kuna interview nilikuwa namsikiliza Crescentius Magori, umeelewa, mshauri wa Simba, ameshawahi kuwa CEO. Alikuwa anazungumza kwa nini Simba ilimchukua kocha kijana na nini, na alizungumza vitu vingi na facts nyingi alizitoa, ikiwemo makocha wa vijana wanakuwa na modern tactics, manake mbinu za kisasa, sio unanielewa vizuri, jambo ambalo walizingatia pia na alimeweza kuwasaidia kwa sababu Simba imeweza kufika fainali. Lakini kuna advantage na disadvantage za kutumia modern tactics. Watu wanabidi waelewe modern tactics. Nikisema modern tactics ni mbinu za kisasa. Mbinu za kisasa ndo kama hizi ambazo Simba Sports Club leo zimewagharimu ugenini katika dimba la Stade de Berkane. Kwa sababu gani naweza nikasema hivyo? Ni kwa sababu unajua build up play. Nilizungumza sana nikasema Simba wasifanye blunder kwenye build up. Nilipiga sana kelele nikasema hawa jamaa wamefaidika kwenye blunder nyingi za build up ikiwemo dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya Raja Casablanca, dhidi ya Olympique de Safi. Nikazungumza, nikatoa mifano mbalimbali. Sasa kwa nini niliona hivyo? Ni kwa sababu Simba Sports Club ni timu ambayo tunaingia mpaka kwenye fainali, ni timu ambayo imekuwa ikidominate kwenye michezo yake. Imekuwa na wastani mkubwa wa umiliki wa mpira na mara nyingi mpira wao wamekuwa wakianza kwenye eneo la backline nyuma, wanapiga pasi kwenda kwenye progression ya eneo la kiungo mpaka kwenye finishing zone. Sawa? Sio mbaya kwa sababu modern tactics zinataka hivyo. Na kwa bahati nzuri au mbaya, zamani kidogo build up play ilikuwa ni kama tactics, lakini sasa hivi imeshatoka kwenye tactics imekuja kwenye system. Sasa nataka niseme kitu kimoja kizito kwamba hii mpira huu ambao Simba wanacheza ni kama kidonge, kidonge chenye sumu lakini chenye tiba. Lakini hicho kidonge ni hatari sana, kwamba ukizidisha au ukikosea masharti kidogo sana basi kitakuua. Lakini ukikitumia vizuri kinaweza kikawa tiba nzuri zaidi. Umeelewa? Ndo kama hiyo build up play, kwa sababu ukifanya mistake maana yake ni kwamba umekaribisha eneo kubwa la mpinzani kuweza kukushambulia kirahisi kupitia build up play. Kwamba ukifanya maana ukishafanya makosa kwenye eneo lako, ukipokonywa mipira kwenye eneo lako, nini kitatokea baada hapo? Maana utakuwa unampa nafasi mpinzani kuweza kupata nafasi kubwa ya kuweza kuandika bao. Na ndio maana unaweza ukaona bao la pili, goalkeeper Musa Kamara alivyo receive ule mpira akajaribu kuweka kwenye eneo la kiungo au kufika kwa mlengo ambao ndio Yusuf Kagoma, Berkane wakawa wamewin, wakatengeneza turnover ambao ikapigwa kwa huyu nani Mehri, Yusuf Mehri akaipiga kwa Oussama Lamlioui akafinya akafunga bao. Kwa hiyo tunakuja kwenye build up play. Kuna muda mwingine dakika 180 ni ndogo sana. Hautakiwi kuwa na active play ya zaidi ya dakika 80 mpaka 90. Active play, nikisema active play maana yake ni muda ambao mpira unachezwa. Unaweza ukatumia ndani ya hizo dakika 180, dakika 90 za away ukawa na active play hata ya dakika 70 mpaka 65. Inawezekana. Nafikiri inaonekana Al Masry walifanya nini katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa marudiano baada ya kuwa wanaongoza goli 2-0. Punguza kufanya build up nyingi eneo lako. Kuna makocha wengi mbona wanatumia hizo, ukiwemo kocha wa Getafe ambaye anajulikana Jose Bardaz, ambaye amekuwa akiwa na average possession ya kama asilimia 38. Umeelewa? Na amekuwa akijaribu kwenda na mipira mirefu alafu Hahitaji kufanya pressing kwa sababu unapofanya pressing unaacha eneo kubwa sana kwenye safu yako ya kiungo. Simba leo walikuwa hawaeleweki, wanafanya pressing, pressing yao haipo active, hawapori mipira. Maana yake Berkane wanaweza wakapiga pass kwenye eneo lao na kuacha space kubwa kwenye eneo la kiungo, ambako nikakwambia kwamba kiungo cha RS Berkane ndio kiungo bora zaidi kwenye ligi kuu nchini Morocco, nikakwambia kikifuatiwa na kiungo cha Union Sportive, Union Touarga Sportive ikifuatiwa na kiungo cha FUS Rabat.
Morocco.
Nikakutajia, nikakwambia kinachoongozwa na Lamine Camara, Ayub Khairi pamoja na
Dayo.
Yasin Labiri.
Labiri.
Nikakwambia yule mwenye madevu leo kimekuja kudhihirika, maanake timu inaenda ina press, alafu safu ya kiungo inahusika na yenyewe kwenye kuna muda wachezaji wengine wanakaa kwenye eneo karibu na safu ya ulinzi, katikati kunakuwa kuna space kubwa ambapo Lamine Camara anaweza akapokea mpira au Yasin Labiri akapokea mipira kwa utulivu na kuweza kuamua anachokiamua. Maanake walikuwa na urahisi huo. Timu haina compact shape. Muda mwingine hutakiwi kupress, unawaacha wacheze. Usiwape pressure ile la eneo ya kwanza. Unajaza wachezaji wengi kuanzia eneo la katikati, kisha ile safu yako ya ulinzi inasogea karibu na safu yako ya kiungo na safu yako ya ushambuliaji inasogea karibu na safu ya kiungo. Unakuwa uko compact katikati ya uwanja ili kuzuia progression isiweze kufanyika katikati ya uwanja.
Ya uwanja.
Kisha build up play, ambazo hizo ndo mbinu za kisasa sasa ambazo wanakwambia build up play ni kama kidonge chenye sumu. Timu nyingi ambazo zimekuwa zikifanya mashambulizi kutokea nyuma zimekuwa na XG, manake expected goals kubwa conceded. Yani manake XG conceded per game ni kubwa zaidi kwenye build up effect, kwa sababu uwezekano wa wao kufungwa kutokana na blunder kwenye build up ni kubwa.
Uwezekano wa kufungwa
Kwenye hizo ni takwimu za soka la kisasa zinaonyesha hivyo.
na ndicho kilichoonekana pia.
Timu zinazofanya build up manake ziko kwenye hatari kubwa ya kuconcede bao ndani ya dakika 90. Umeelewa? Na ndio kitu ambacho kinaonekana kwenye mbinu za kisasa. Kwa hiyo sasa unaweza ukaacha timu yako icheze. Safu ya ulinzi ikasogea juu, yani high defensive line. Ili kwanza unaweza ukatengeneza mtego wa offside trick, lakini muda huo huo unakuwa hata kama mpira wakiupata katikati ya kiwanja, kuna distance kubwa baina yako na goalkeeper. Na kuna sehemu kubwa ya kuweza tuseme kupokonya mipira mpaka afike golini na nini. Lakini kadri unavyoacha space baina ya safu ya ulinzi, safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji, zile space zinatumika kuprogress mipira. Matokeo yake ni kwamba ile safu ya kiungo inapokuwa mbali na safu ya ulinzi, maana yake safu ya ulinzi inakuwa rahisi kufikika, inaonekana hapo. Na kwa sababu ikiwa rahisi kufikika na kuna space nyuma ya safu ya kiungo, maana yake safu yako ya ulinzi itakuwa inasogea nyuma. Ikisogea nyuma, unawakaribisha nini? RS Berkane wasogee karibu na lango lako. Wanavyosogea karibu na lango lako, maana yake ni kwamba wanakuwa wengi na wanatengeneza hatari na ni wazuri kupiga mipira ya juu.
Umezungumza kiufundi sana Heavyweight. Kiu ya mashabiki sasa hivi walio wengi wanaokufuatilia wanatazama dakika 90 za nyumbani. Umezungumza 180, lakini umezungumzia kuhusiana na mfano wa kidonge kinaweza kikawa sumu ama tiba. Vipi unaiona tiba inaweza kupatikana katika dakika 90 za nyumbani kwa haya matumaini ambayo yameanza kufifia kwa walio wengi? Bao mbili ni zinaweza zikawa ndogo na zikawa nyingi vile vile.
Of course, kwanza niseme kitu kimoja. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho, ukitanguliwa bao mbili, sina maana yake nimekuwa nikitoa sana hizi mambo na zinakuja kuonekana na kudhihirika. Ukitanguliwa bao mbili, maana yake upo kwenye probability kubwa ni ya kupoteza mchezo katika, yani maana yake kupoteza kombe, especially unapokuwa umeshapoteza kwa bao 2-0 katika first leg. Lakini ni watoe tu wasiwasi mashabiki wa Simba wasiingie unyonge by the way, kwa sababu kama Simba Sports Club watakwenda katika, mfano nategemea mechi ichezwe katika dimba la Benjamin Mkapa. Natamani, of course sina mamlaka, lakini natamani mechi ichezwe katika dimba la Benjamin Mkapa ili kutengeneza nguvu ya ziada Simba waweze kuchomoa hayo magoli, na of course wakiweza ku overturn mabao mawili 0 dhidi ya RS Berkane, itakuwa ni timu ya kwanza kufanya hivyo toka mwaka 2009, lakini ni ya pili overall kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo Stade Malien mwaka 2009. Umeelewa? Mwaka 2009 Stade Malien alitanguliwa mabao 2-0 dhidi ya ES Setif. Sawa eh? Katanguliwa mabao 2-0 dhidi ya ES Setif na kwenda kuyachomoa mabao 2-0 akiwa nchini kwao Mali, na wakaenda kwenye penalty shootout na wale Stade Malien wakafanikiwa kutoa taji hilo kwa penalty shootout kwa 3-2, manake penalty 3-2. Mazembe walikuwa close kujaribu kufanya hivyo dhidi ya CS Sfaxien, sawa, mwaka 2013.
Unanielewa? Ya walipoteza kwa mabao 2-0 nchini Tunisia, lakini walivyokwenda pale Kongo katika dimba la Stade Mazembe waliweza kutangulia mabao mawili akifungwa na Adama Traore pamoja na Mtanzania Mbwana Ali Samatta ambaye ndo anaweka rekodi ya kuwa Mtanzania pekee kufunga bao kwenye fainali ya kombe la shirikisho mpaka leo hii tunavyozungumza.
Shirikisho.
Sawa. Lakini kwa bahati mbaya kuna mwamba anaitwa Fakhreddin Ben Yusuf ambaye Simba walikutana naye kwenye robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho akaweza kufunga bao, manake bao moja consolation goal ambao lilitosha kuweza kuwapa CS Sfaxien taji lao la kwanza la tatu by the way la kombe la shirikisho. Sijui unanielewa? Kwa mantiki hiyo, sawa.
Nakuelewa vizuri.
Simba Sports Club wana kazi kubwa sana ili kuweza at least kuandika historia kwamba ya kuwa timu ya pili kutan mabao mawili kwenye fainali toka walipofanya hivyo mwaka 2009 Stade Malien. Kwa hiyo hiyo nafasi wanayo, lakini tayari wameshaweka ugumu, especially wanapocheza na timu kutoka nchini Morocco ambayo imeshakutangulia.
Ugumu.
Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu hii Setif sio ya Morocco, ni Algeria.
Nakuelewa vizuri.
Na Algeria of course kushikilia bomba kwenye mechi za ugenini mara nyingi huwa zinawashinda. Nafikiri Belouizdad ni mfano hai wa hivi karibuni ambapo waliweza kushinda mabao 3 wao dhidi ya Yanga na kuja kupoteza kwa mabao 4 Tanzania, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo nafasi ipo, lakini zaidi zaidi tu mimi nachopenda kusema ni kwamba nafasi watazitengeneza nyingi Simba katika mchezo wa pili. Kinachohitajika ni maboresho kwenye kuzitumia hizo nafasi basi. Umenielewa?
Maboresho katika kuzitumia
Yes, na wawe makini. Unajua ile muda mwingine papara, mechi ishakuwa ya hipo upande wako, dakika zinasogea, Waarabu wanakuwa wana fitna nyingi, unakuta wanalala, active play tunaita ile, wanapunguza ule uwezekano wa mchezo kuchezwa kwa dakika 90. Kwa hiyo wanakuwa na low active play kwa kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa na matendo ya kupoteza poteza muda na nini. Kwa hiyo dakika zikiwa zinayoyoma, dakika ya 30 na ngapi, 30 na ngapi, wachezaji wa Simba wana muda mwingine wanakosa, wanajitoa mchezoni na kujikuta wanafanya maamuzi ya papara kwa sababu wanaona muda unakwenda alafu hatujapata chochote.
chochote.
Na ndio maana hata katika mchezo wa leo utaona kuna baadhi ya muda progression zao zinakufa kizembe kwa sababu wanakuwa na maamuzi ya papara mara kadhaa. Umeelewa, kina Jean Charles Ahoua, kina Debora Fernandez, kina Valentin Nouma pamoja na Leonel Ateba mara kadhaa walikuwa na nafasi ya kufanya bora zaidi walichokifanya kwenye eneo la mwisho la mpinzani, lakini wakajikuta wanafanya kitu ambacho si sahihi kwa sababu ya ile pressure ya mechi husika na pia kutoamini kwamba wako kwenye nafasi nzuri ya kuweza kufanya jambo sahihi na kukosa utulivu. Kwa hivyo mimi nasema tu kwamba Simba wanayo, bado naweza nikasema wanayo nafasi ya kuweza kuoverturn haya mabao mawili, lakini tu mawili yanawezekana, lakini usiconcede bao.
Tusalie hapo ambapo
Leo sitaki kutabiri, wala sitaki kutabiri tu, mimi nataka niweke tu hivyo kwamba Simba wanayo nafasi ya kuweza kupata mabao mawili, lakini tu tahadhari kubwa ni kwamba wasiruhusu bao.
wasiruhusu bado. Tusalie hapo kwa Heavyweight, yapo mengi ambayo tutakuja kuyazungumza kwa kina. Kwa hapa tunaweka nukta mpaka hapo tutakapokutana baadaye. Asalamu alaykum.